Jamani, kwa kweli nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi mwenyewe nimeuguza mamangu miaka 4 mpaka mamangu anafariki. Siku nne kuja hapa simjui kiboko ya wachawi wala nini, lakini ya kiboko ya wachawi alinitabilia. Kwa kweli kabisa naongea kwa uchungu, roho inaniuma. Kwa nini wafungiwe? Kwa nini iwe hivi eh? Nimekuja hapa naumwa, sijatoa shilingi yangu nyekundu. Kiboko ya wachawi kanitabiri, kanita jina mpaka mwenyewe nijiuliza jina langu alilijuaje? Na wakati huyu mtu anijui. Nilikuja hapa mimi mwenyewe naumwa, nilivyo mamangu alifariki tu nikaa naumwa, miguu inaniuma. Nimekuja hapa nimeletwa na bajaji, lakini kiboko kanifanyia maombi na niko vizuri. Mguu wangu hapa, huu mguu mmoja mbovu, huu unaona umeona mmevimba, lakini baada ya maombi ya baba nimefanikiwa. Nashangaa nasikia mpaka fungiwa kweli jamani, eh? Jamani, kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Waumini wangapi wanachukua sadaka? Hakuna mtu aliyoshikwa miguu wala mikono. Tunakuja wenyewe jamani, kiukweli tunakuja wenyewe. Acheni maneno ya ubabaifu kumwambia baba anaibia tu, sio kweli, nakataa. Mimi nimeona mafanikio, mimi mwenyewe nimeona mafanikio, sijaambiwa na mtu wowote. Mimi hapa nimeona mafanikio kwa kweli. Kwa jina naitwa Sofia Mlanzi na mengi. Jina naitwa Sofia Mohamed Mlanzi.
Imeniuma sana. Tena sana leo imeniuma. Kwa sababu mimi nimefunga safari, nimetoka mbali. Si unanielewa kaka? Nimetoka mbali, nimetoka Mbande, sehemu moja inaitwa Tambani. Na familia yangu yote nimekuja huku.
Tumekuja kupata kiboko ya wachawi.
Nimekuja kupata huduma. Kwa hiyo leo imeniuma. Kwa nini wamfungie?
Taarifa imenikuta hapa kwa sababu katika redio tunamtafuta hatumpati.
Imenifikia hapa hapa, sielewi. Yaani jana usiku tumefanya kumtafuta kwenye redio. Tafuta tafuta haswa, hatujampata. Tunasema labda twende huko huko tutajua kinachoendelea nini. Kwa nini hapatikani? Nafika hapa ndo nakuta watu kama hivi. Amenisaidia vingi. Na ndio maana leo nimefunga safari, nimetoka nyumbani na familia yote ina matatizo. Huyu mtoto huyu alikuwa anakojoa. Yaani kila siku ya Mungu ni kukojoa. Na kukojoa kwake sio mara moja. Kwa siku anakojoa hata mara 4 siku moja. Huyu mtoto. Hii Jumapili nilokuja leo ya tatu. Jumapili ya kwanza nimekuja nikapata maombi na mwanangu akapata maombi na yale maji nikanua na mafuta na sabuni. Umeona? Nikaja nyumbani nikamshughulikia wiki nzima. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi amepona huyu mtoto, hakojoi. Yaani hakojoi hata mara moja huyu mtoto. Mimi mwenyewe unaponiona nilikuwa na matatizo ya ganzi. Upande huu mmoja huu wote una ganzi huu. Tena ganzi yake ilikuwa hata kitu hivi sishiki mkononi. Lakini ile wiki ya kwanza nilivyokuja na mwanangu huyu, tulivyopata vile vifaa na maombi tuliyopata, nashukuru Mungu nilivyorudi nyumbani aka nimehudumiwa na ni mwenyewe nimejihudumia na zile sabuni nilizopata na maombi niliyopata hapa, nashukuru Mungu nimepona. Kwa hiyo bado naendelea kuja kwa sababu tayari nimeshafanyaje? Nimeshamuelewa kwamba anatibia na watu tunapona kama hivi. Kwa hiyo tunaomba jamani wamfungulie.
Ana mbambamba.
Wamfungulie, hana shida baba wa watu huyu, tunaomba.
Kwani makanisa mengine hatuyaoni, tunayaona.
Kama hao wanaosema hivi kwamba anatoa 150,000, mimi
Naitwa Fatuma.
Hakuna, mimi sijatoa hela.
sijawahi kutoa 150,000 hata siku moja.
Naitwa Fatuma jamani.
Joseph, natokea Mkuranga. Kiukweli habari za kufungiwa kanisa hili la Kiboko ya Wachawi limenistua sana. Kwanza imekuwa ghafla mno. Mimi leo nilikuwa sina ratiba ya kuja hapa kanisani kwenye ibada, lakini baada ya kusikia hivyo nimestuka. Mbona ghafla? Kama yeye ana makosa, kwa nini asipewe muda? Angepewa muda hata kama miezi, angepewa onyo kama yeye ana makosa. Lakini ghafla masaa 24, juzi tu watu tumefanya ibada hapa, leo kweli hivi? Hiyo ndo haki? Viongozi wetu, kweli hii ni haki? Naongea hivyo kwa sababu Kiboko ya Wachawi sio tapeli. Kwa sababu mimi Kiboko ya Wachawi amenisaidia. Nilipigwa sana na uchumi. Nilikuwa nafanya biashara. Kwanza biashara yangu ilikuwa na mwito. Nilikuwa nauza, nauza, nauza kupita maelezo. Baadaye ikaja biashara ikawa ngumu. Na kweli nikachukua hatua, wakati huo kanisa lile pale dogo, nikaja hapa. Yaani nilikuwa na madeni yamenizunguka kila kona. Nilifikia mpaka stage ya kunywa sumu. Lakini siku hiyo akaja rafiki yangu akanambia, ndugu yangu, mbona hivyo? Naambia mimi hapa sielewi. Madeni yamenizunguka, nadaiwa benki, nadaiwa kila taasisi ya mikopo, mimi nadaiwa. Na biashara yangu ndo kama vile unavyoiona. Yaani naweza nikaenda kwenye biashara kutwa nzima nisiuze hata 100. Narudi nyumbani kama nilivyo. Naomba Kiboko aachiwe.
Na wanasema kwamba Kiboko anatoza watu sijui 500,000, sio kweli. Mbona mimi nilivyofika pale kanisani kwake sijatoa hata 100. Tena nimeenda kanisani kwake nimechelewa, nimekaa kule nyuma, lakini baba mimi aliniona. Namuona mama fulani alinitaja jina langu, alinitaja tarehe yangu ya kuzaliwa, alinitaja mpaka sehemu ninayotokea. Na kiasi kwamba mimi simjui. Akanambia mama, umefanyiwa hivi na hivi hivi na hivi. Akanipa maelekezo, nikaenda kufanya kwenye biashara yangu mpaka sasa hivi kama unavyoniona na nawili, biashara yangu imestawi. Haisikuishia hapo. Pia nilikuwa na baba yangu ameparalyze kabisa. Tumehangaika mahospitali kote, kwenye mazoezi tunampeleka, tumetumia gharama kibao. Nikamleta hapa, aliponywa bure.
Naitwa Flora Samueli, ni mtu wa Mara, lakini kwa sasa hivi naishi hapa Dar es Salaam Kitunda. Leo nimeamka asubuhi najiandaa na familia yangu kuja kwenye ibada, lakini kuna mtu ambao naufuka ambao ni wa kwa Mparange. Sisikii vyombo, nikawa najiuliza leo kuna nini? Afika kanisani hamna kitu, ni watu wapo tu, ni wengi wanalia. Ninashangaa mpaka sasa hivi saa 7 hii simuoni mtumishi wa Mungu Nabii Kiboko Dominic Kiboko ya Wachawi. Ni baba ambao amenisaidia, ni baba ambao amenifanya mimi kuitwa kama mama. Lakini naomba mama yetu Samia Suluhu Hassan na uongozi kwa ujumla, naomba kwenye huduma hii ya kanisa iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Dominic Kiboko ya Wachawi, mtusaidie kwa sababu Tanzania yetu ni nchi yenye amani. Mtumishi wa Mungu tunaomba arudi kwenye huduma hii aje akatusaidie wanyonge. Unajua Mama Samia Suluhu, unajua hata makanisa haya yanakusaidia kwa watu wengine ambao ni maskini, ambao hata wengine hatujiwezi. Pale ninapokuja hapa mtaa kama huu, nikitokea Kitunda nikija Buza kama hapa, mtumishi wa Mungu direct ananiona, maana ni Mungu anamtumia. Anaona, anaweza kukuita hapa. Leo nimeona watu wamelala njaa. Mama Samia, muda mwingine hatuwezi kukufikia mama yetu. Huyu anakusaidia ni mtumishi wako. Naomba huduma hii iliyo chini ya mtumishi wako Kiboko Dominic akarudi akatuhudumie, maana tumekuwa kama watu ambao tumefiwa. Kama mimi moyo wangu najifikiria nitarudi vipi, kwa sababu huyu baba ni mtu ambao aliniona, ni mtu ambao ni mama ambao nilikuwa natembeza mboga, ni mama ambao ilifikia kipindi mume wangu amenikimbia kwa kweli, nikakosa chakula. Ni baba ambao nilikuja akaweza kuniona na kuniombea. Sasa hivi niko hali nzuri. Sasa mama, tunaenda wapi wa Tanzania, watu wako? Najua kwamba unatusaidia, lakini na huduma ya kanisa mama, katika uongozi mtu angalia kwa jicho lingine, mtumishi wako aweze kurudi. Naomba ya kweli. Nimeathirika kwa sababu siku ya leo, Jumapili ya leo, mpaka sasa hivi sioni, sijapata huduma yoyote katika ulimwengu wa kiroho. Sijalishwa kunywa na kula, maana baba yangu hayupo. Nahisi ya kwamba ni kama nimebaki upweke. Ni mtu ambao kama nimefiwa, yani kama nina msiba mzito sana moyoni mwangu.
Yaani mimi hapa mfano sijawahi kutoa 150,000 hata siku moja. Yaani mimi nilikuwa nikiamka asubuhi sina kazi, sifanyi kitu chochote. Yaani sipigiwi simu nikienda kuomba kazi, mama nimewekwa getini, lakini mpaka ninavyokuambia sasa hivi nimepata kazi. Nilikuwa mdangaji maarufu. Serikali inatuangalia vipi wasichana sisi? Inatuangalia vipi? Inapenda shughuli tunazofanya wanawake, inapenda tunavyoenda kudanga katika malaa. Kila siku tunanyanyuana, twendeni kwa mtu ukiwa na 2000 tu, ukienda baa unatafuta danga, kumbe unaweka pale utafuta kijoti. Sisi ndio tulikuwa wakina vijoti, lakini sasa hivi mnavyotuona tokea nije kwa Kiboko ya Wachawi nimepata kazi, nafanya kazi. Leo nimekuja hapa kwenye ibada ili mradi niendeleze mambo yangu, kesho niamkie kazini. Umeona? Nakuja hapa nakuta mmemfungia. Mmemfungia kwa sababu gani? Mnaona tunatibiwa. Sisi wengine tulikuwa tulali usiku, vitu vinatutembea, lakini mnakuwa hamuamini katika mambo ya uchawi. Uchawi upo. Serikali hata kama hamuamini, uchawi upo. Watu tunateseka, tulali. Ikifika usiku vitu vinatutembea. Tumechoka, tumechoka. Kama mimi sasa hivi ndio nina kazi, nimepumua kazi sasa hivi, lakini nilikuwa mdangaji maarufu.
Kuja mimi mwaka jana alinihudumia bila senti 5. Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe tumboni, lakini akanihudumia Dominic. Kisha hapo akanipa msingi nifanye biashara. Msingi ule nikaufanyia hapa hapa mpaka leo hii nafanya biashara kwa Dominic. Dominic ni mtetezi sana kwa watu wote. Jamani, tunaomba Mungu amsaidie huko aliko, arudi kwenye kanisa aliendeshe kama kawaida. Hakuna mkamilifu hapa duniani ila ni Mungu pekee.
KM Online TV.